Hoja yako nyingine ambayo nimeiona ukizungumza nayo ni watu kupotea. Ndugu yangu Gwajima, kwanza nataka tuungane mimi na wewe pamoja na viongozi wote wa serikali na wananchi, tukiongozwa na rais wetu na amiri jeshi wetu mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Dr. Samia Suluhu Hassan, kulaani vitendo vya utekaji, kulaani vitendo vya watu kupotea, kulaani vitendo vya watu kuuawa kama kuku, kama ulivyosema. Na mimi naungana na wewe katika kuendelea kumuomba Mungu atusaidie damu za Watanzania wasio na hatia zisiendelee kumwagika. Niko hapa kukusaidia tu, kukuelewesha. Vitendo vya utekaji, vitendo vya watu kupigwa risasi, vitendo vya watu kupotea, vitendo vya watu kuwekwa kizuizini. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Vitendo hivi vilikuwepo, na labda ni kwa sababu tu hatukuwa na maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Lakini nataka nikukumbushe enzi ya wakati wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tulikuwa na viongozi wa serikali ambao walikuwa mawaziri, senior ministers. Nimesoma habari za Oscar Kambona, nimesoma habari za baba yetu Edwin Mtei, nimesoma habari za baba yetu Abdurrahman Babu marehemu, na namna walivyokimbia Tanzania, walihitilafiana na Nyerere, wakakimbia wakaenda Uingereza na ugaibuni huko. Nataka nikuulize, hivi ukisoma sana hivi vitabu, hakuna sehemu inakuonyesha wale ambao hawakuweza kukimbia, wale ambao hawakuwa na uwezo wa kupanda ndege, hawakuwa mawaziri, hivi walikutana na kitu gani hasa? Hivi wako wapi? Tujiulize tu, kama waziri anakimbia nchi, waziri anaondoka, vipi kuhusu wale ambao hawakuwa na uwezo wa kuondoka? Sisemi kama ninavifurahia, ninasema kuweka kumbukumbu vizuri. Lakini umeongea jambo limetugusa Watanzania wote, na hata mimi limenigusa. Umeongea jambo la mzee Kibao, ukalizungumza kwa uchungu, ukaenda mbali na kusema inashangaza watoto wa yule mzee wanajisikiaje kuona baba yao ameshushwa kwenye gari alafu amepatikana ameuawa. Lakini nikukumbushe, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alihuzunishwa na alipaza sauti na alizungumza kama mfariji mkuu wa taifa, na alitoa maelekezo ya kuomba ripoti yake ipatikane, na akaomba haraka taarifa yake iletwe. Nikukumbushe tu, Watanzania wote tulihuzunika, hata mimi nilihuzunika na familia ilihuzunika, ikatoa msimamo, ikatoa taarifa, rais wa nchi akatoa taarifa, uongozi wa chama chetu cha Mapinduzi ukatoa taarifa, na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo walitoa taarifa. Askofu Gwajima, kama ukumbuki. Kwangu nilidhani maelekezo ya rais ambaye ndiye amiri jeshi mkuu wa kuomba taarifa ya kina ya jambo hili ilitosha kutufariji wa Tanzania na kutuaminisha kwamba sasa huenda jambo hili likaisha. Lakini hebu nikuulize swali ambalo na mimi linaniumiza sana. Hivi unakumbuka mwaka 1983 mpaka 1996 tulikuwa na mkuu wetu wa usalama mahiri kabisa, Meja Jenerali Imran Kombe. Baada ya uchaguzi wa mwaka 95, mwaka 96 mzee huyu alifariki, na alifariki vibaya sana. Alipigwa risasi nyingi sana akiwa kwenye gari yake. Na uchunguzi wa awali tu ulionyesha kwamba polisi walidhani ni jambazi, mwizi wa magari. Na hata rais wa wakati ule aliagiza uchunguzi ufanyike. Kifo cha Kombe kilizua maswali mengi sana. Natamani askofu ungevaa viatu kama unavyovaa viatu vya watoto wa mzee Kibao na kuelewa. Lakini tamani pia ungevaa viatu vya watoto wa Meja Jenerali Imran Kombe, alivyoumia, mke wake alivyobaki mjane, watoto walivyoumia. Na tangu mwaka 96 hatukuwahi kupata taarifa ya nini kilisababisha. Lakini najua kiu yako unatamani labda uliongea ukitaka ile taarifa, ripoti ya mzee Kibao ambayo rais alisema iandaliwe, itolewe. Niko hapa kukumbusha, hata taarifa ya Imran Kombe haikutolewa. Sijui kwa nini. Lakini nadhani idara zetu, vyombo vyetu vya usalama, na mimi nakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya nilifundishwa kuna top secret, kuna secret, alafu kuna classified information. Na katika hili nataka nikukumbushe vizuri sana. Huenda ndiyo kweli tunatamani kwamba ripoti itoke na taarifa zitolewe, kina nani wanafanya haya mambo. Najua, na hata mimi natamani, na hata mimi naungana na wewe kutamani hicho kitu kifanyike na kionekane. Lakini kumbuka mwaka nadhani 63, 65 Rais John F. Kennedy alipigwa risasi Texas. Na miaka hiyo yote mpaka sasa, ni juzi tu Trump ameingia madarakani na kuomba ripoti na taarifa ya John F. Kennedy iwekwe hadharani. Mimi nilibaki na kujiuliza, kwa nini tangu mwaka 63 sijui 65 mpaka leo ripoti ile haikutoka? Kama wenzetu hawa wenye teknolojia kubwa, wenye uwezo wa kubaini na kujua nini kinaendelea, kingeweza kutolewa. Lakini tuachane na hayo. Niko hapa kukukumbusha. Nataka tuongee vizuri tu. Ziko nadharia mbili. Ukisoma kitabu cha The Art of the War cha Sun Tzu, amezungumza mambo mengi na nadharia nyingi tu. Leo niko hapa kukupa mitazamo miwili, two school of thoughts, mbili tu. Ya kwanza, katika kujenga msingi wa hoja yako ya hivi vitendo vya watu kupotea, watu kutekwa, watu kutokuonekana, watu nini. Leo niko hapa kuongea na wewe kwa mifano na nikupe ushahidi kabisa kabisa, baba yangu. Cha kwanza ni mtazamo kwamba vitendo hivi vinafanywa na vyombo vyetu vya usalama au vikundi vilivyozalishwa ndani ya vyombo vyetu vya usalama. It's okay, ni sawa, inawezekana, ni mtazamo. Lakini mtazamo wa pili uko matukio ya kiuhalifu yanayoendelea kwenye jamii. Na katika hili naomba nikukumbushe, na waandishi mnisaidie. Nadhani wale ambao mlikuwa kwenye press yake mngenisaidia kumuonyesha. Kule Singida alipatikana mganga, makaburi matano, watu wameuawa, na nadhani hata Spika Tulia aliliongelea bungeni. Akasema waganga waliua wale watu ili kuchukua viungo kwa ajili ya kutengeneza dawa. Nataka nikuulize Mzee Gwajima, nisaidie.
Hivi tusingejua kuna watu waliuawa na waganga, taifa mpaka leo lingeendelea kuamini kwamba wale watu watano walitekwa na vyombo vya serikali. Lakini kwa hapa kukukumbusha, kuna tamaa ya watu kutaka mali, ambao baadhi wako hata watendaji wetu wa vyombo vyetu vya usalama. Hivi unafahamu kesi ya Shem Bagene? Nadhani Shem Bagene au Bagene iliyokuwa connected na Zombe akiwa ZCO. Nina nafasi ya kuongelea kesi kwa sababu ilishakwisha na hukumu ikatolewa kwa baadhi ya askari kunyongwa. Kwa nini wananyongwa? Ni kwa sababu walibainika, waliwakamata wafanyabiashara, wakawapiga risasi, wakawapora fedha zao. Lakini hata sasa, Mheshimiwa Gwajima, iko kesi kule Lindi nadhani ya askari walimkamata.